Uhali gani mtazamaji wa YouTube channel yetu hii pendwa ya Nyundo TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel yetu hii pendwa Nyundo TV, ni vyema ukabonyeza kitufe cha alama ya subscribe ili uwe miongoni mwa wanafamilia wapya wa YouTube channel yetu hii pendwa. Bwana, huu ni mwendelezo wa exclusive interview ambazo tunafanya hapa palipo kambi ya SANDRA Films, na pembeni yangu hapa nipo na miongoni mwa wadada ambao wamekinukisha kinoma noma kwenye tamthilia hiyo au series inayokwenda kwa jina la Love Me Again. Tuko hapa kuzungumza naye machache mawili matatu ili tuweze kumtambua kwamba yeye ni nani na uhusika wake mzima kwenye tamthilia hiyo ya Love Me Again. Mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mi mzima.
Kwa majina yako ni nani? Wewe ni mtoto wangapi na familia yenu ni mwenyeji wa wapi?
Mi kwa majina naitwa Winifrida Moses, ni mwenyeji wa Tabora, mi ni mtoto wa nne.
Okay, ni mtoto wa nne. Kwenye tamthilia ya Love Me Again mule umecheza kama mtoto wa yule bibi yake SANDRA. Unamzungumziaje mama yako? Ni mama wa namna gani?
Mamangu ni mtu ambaye anapenda pesa sana. Ya, na ndio maana naona kama hanikubali sana, anamkubali sana SANDRA kuliko mimi. Kwa sababu SANDRA ni mtu ambaye anajituma, alafu ukiangalia yupo kwenye sehemu ambayo ina pesa. Ya.
Wakati mara ya kwanza dada yako anatoka hospitali, mama yako Mr. Tano aliposema kwamba huyu inabidi aende nyumbani kwetu tuweze kumwangalia kwa sababu anaumwa, mama yako kuna baadhi ya maneno aliyazungumza, na sio pale tu, hata alipokuja JOHN, alipokuja na SANDRA nyumbani, kuna baadhi ya vitu alizungumza akasema vile vile, na mimi nilikuwa nawaza vile vile. Hivi mama yako yale maneno uwaga unajihisi vipi wakati anazungumza maneno kama yale?
Najisikia vibaya kwa sababu kuna muda hadi naona kama anajizalilisha. Yeah, lakini kwa kuwa najua anapenda pesa mama yangu, hayo tu ni kwa sababu ya hela.
Kwa nini usingemwambia kwamba mama, unachokifanya sio kizuri?
Namwambiaga, lakini ndo kama unavyoona, nikimwambia ananijia juu.
Kwenye maisha kuna kitu safari, unaanzia sehemu fulani na unaishia sehemu fulani. Wewe kwenye safari yako hii ya sanaa ilianzia wapi na mpaka hapa ulipofika?
Mimi safari yangu ya sanaa mwanzo kabisa nilianzia kwa Bichwa. Nikatoka kwa Bichwa nikaenda kwa Cram. Yeah.
Kwenye Cram umeonekana kwenye tamthilia ipi?
Snake Boy.
Ulikuwa unaenda kama nani?
Mwana kijiji tu.
Mwana kijiji wa kawaida. Na SANDRA unaona naye vipi mpaka mkafanya hii tamthilia?
Tulionana huko huko Lupunga kwa Clam Vevo.
Okay, kwa hiyo baada ya hapo ndipo mambo mengine yakaendelea. Kwenye ile tamthilia unaonekana kwamba wewe unatia pingamizi kubwa sana la SANDRA kwenda kwenye familia ya kina JOHN. Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe uweke pingamizi hilo? Maana tangu siku ya kwanza SANDRA anaondoka katika familia yenu anaenda katika familia ya kina JOHN, uliweka pingamizi kubwa sana. Ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe hivyo?
Kwa sababu nilipata taarifa kwamba JOHN ni mtu wa mtu, yaani ana mchumba wake. Alafu ule mchumba anataka kumfanyia vitu vibaya SANDRA. Kwa sasa mimi kama ndugu yake SANDRA, kwa nikawa nahitaji kuzuia vile vitu.
Kifupi unampenda ndugu yako.
Nampenda sana, sitaki apate matatizo.
Kabisa, nimeona namna the way ulivyokuwa unapambana. Baada ya wewe kutekwa, uliporudi nyumbani ukamwelezea mama yako madhila aliyokukuta, na hata SANDRA alipokuja ukamwelezea. Kwa nini familia yako ina tabia ya kutokukuelewa? Hamna anayekuamini.
Mimi mwenyewe sielewi ni kwa nini waniamini SANDRA mama.
Kwa sababu mara ya kwanza umemwambia mama yako akwambia bwana nitokee bwana una roho mbaya. Na mama yako ile roho mbaya anavyoitamka.
Kwa kweli hapo sielewi ni kwa nini, yaani kwa nini hawataki kunikubali kila ninachosema.
Labda tabia zako inapaswa ubadilike.
Sasa tabia gani jamani, mtoto watu nimetulia.
Vitoto vya 2000 nyinyi, mama yako nilikuwa namsikia anasema vitoto vya 2000 haviambiliki.
Hapana, ni maneno ya mama tu.
Anachagiza chagiza. Kwenye ile tamthilia ulienda kwa mpenzi wako D kama sijakosea.
D anaonyesha anakaa nyumba moja na ex wake ambaye amezaa naye. Hiko kitendo unakichukuliaje?
Kinaniumiza sana sana. Na nashindwa kuelewa ni kwa nini, maana ukiangalia ananipenda. Alafu anajua kabisa yule mwanamke ananiumiza, lakini naye ndo kang'ana na yule mwanamke na mimi pia kwa vitu ovyo ovyo.
Na wewe umekuwa king'ang'a sasa, hutaki kumwacha moja kwa moja, akija kukwambia tu basi imeisha.
Shida sana, ampenda.
Mapenzi haya. Sasa baada ya wewe kwenda mamako, I think mamako alienda, alipita akamuona D. Zile taarifa za kukwambia mamako alipokufikishia nyumbani kwako ulizipokeaje?
Nilijisikia vibaya sana. Na ndio maana nikaondoka ili nishuhudie kama ni kweli alichoniambia mama. Kwenda bwana nakuta ni kweli.
Akaniambia inaniumiza. Ukadhani kinamuumiza nini? Ni kitu gani?
Pale mimi nikajua anafanya mapenzi, ndio maana nikaumia.
Kama vile angekuwa kama inamuumiza labda yuko anamtoa jino mwenzako ndani kule.
Kwa sauti ile.
Moja kwa moja ukaenda kwa shoga yako.
Nikaenda ili anisaidie.
Wewe mwenyewe binafsi hujiamini, unaogopa kwamba Sali ni Sali yule ex wake.
Yeah, kama
Ya. Kwa hiyo unaogopa kwamba ungekuwa peke yako pale angekudunda. Ndio maana ukaenda kutafuta msaada kwa ndugu yako.
No, kunidunda hawezi, zaidi mimi ndo nitamdunda. Tapata hasira nimuue bure.
Usiniambie.
Ndio maana nikabidi niende kupata ushauri kwanza.
Ila ni kinyanga ndugu yangu. Ufanye namna umwache. Au umeridhika na hali.
Kwa king'anga si niseme ni king'anga kidogo, maana matukio yote hayo bado nimo. Lakini itafikia muda nitachoka.
Unahisi unatakiwa ufanye jambo gani kwenye familia yenu ili SANDRA na mama yako waweze kukuelewa kwenye baadhi ya vitu ambavyo unawaambia na kukuamini? Maana hawakuamini, inaonyesha hawakuamini kabisa.
Pale ni pale labda niwe namletea mama pesa, labda nipate mwanaume mwenye pesa hivyo. Mamangu ndo naweza nikaongea kitu akaniamini.
Ushagundua kwamba mama yako anapenda sana pesa.
Anapenda sana pesa.
Kwenye ile series ni sehemu gani ambayo ulicheza unaona na ukaona kabisa ya katika hii scene nimetoa uwezo wangu ambao Mwenyezi Mungu amenipatia 100%?
No, ni zote, mimi naona zote tu.
Na kwenye swali hilo hilo ni scene ipi ambayo mpaka sasa hivi ukikaa unakumbuka sema pale hapana. Yaani kama kurudia ulirudia mara mbili mara tatu?
Hamna sina ambayo nimerudia.
Hamna, kwa zote kwa zinaenda fresh kabisa. Yeah. Kwenye safari yako ya sanaa haujawahi kukumbana na changamoto yoyote kwenye makundi ambayo umekuwa umeyapita? Ili naliuliza kwa sababu kwenye baadhi ya sehemu ambazo tunakuwa tunapita mtu anazungumza, bwana mimi kuna kitu fulani na fulani kilinitokea, director alikuwa anataka nini? Kiufupi ni rushwa za ngono, kwamba huwezi kuigiza sini fulani mpaka tufanye kitu fulani. Hujawahi kukutana nacho kitu kama hiko?
Hapana, sijawahi.
Hata mtu wako karibu? Hujawahi kukutana nacho? Okay. Na kuanzia umeanza kuigiza mpaka sasa hivi una maslahi yoyote, na maanisha mafanikio yoyote ambayo umeyapata kupitia kwa kipaji chako ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia?
Mafanikio yapo.
Tunaweza tukajua? Au ndo siri ya kambi?
Bwana, vitu vingine sema sio mbaya. Mafanikio yangu kwa sababu kabla sijaanza sanaa kuna vitu baadhi ambavyo nilikuwa sina, lakini kwa sasa hivi kuna kitu ambacho ninacho. Yeah.
Bosi wako ni mtu wa namna gani?
Bosi wangu ni mtu tu mpole, ana upendo, hivyo anajali.
Una lipi la kumwambia bosi?
La kumwambia nampenda tu.
Nampenda. Okay. Kwenye sanaa ambayo umekuwa unaifanya, hujawahi kukutana na changamoto yoyote ambayo kwa namna moja au nyingine ulifeel kabisa kusema oh, this time nahitaji ku give up, yani niache kabisa, niendelee na mambo mengine, niache sanaa kabisa?
Hamna.
Hujawahi kukutana nayo?
Hapana.
Basi hongera.
Asante.
Tuna kumalizia, una lipi la kuzungumza na mashabiki wako tukiwa tunaenda kumalizia malizia, au kama kuna swali lolote ambalo sijakuuliza na ungetamani mashabiki wako waweze kujua?
Hamna swali lolote.
Una lipi la kuongea na mashabiki wako?
Mimi la kuongea labda nawapenda sana. Napenda wanavyozidi kunifuatilia, wanatufuatilia kwa sana. Kwa hiyo ni upendo mkubwa sana ambao wanatuonyesha. Nafurahi.
Bwana mtazamaji wa YouTube channel yetu ipendwa ya Nyundo TV, kama unavyojua hapa tumetoka kumaliza kuzungumza na WINNIE, dada yake SANDRA. Amesema kwamba anawapenda sana kwa namna moja au nyingine. Kama hujapata muda kuangalia tamthilia ya Love Me Again, basi ni vyema ukatembelea katika YouTube channel ya SANDRA Films na ukasubscribe na kufuatilia filamu hiyo au series hiyo ya Love Me Again ili uweze kupata uhondo ambao tumekuwa tukiuzungumza hapa kidogo. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video kupitia katika YouTube channel yetu hii ya Nyundo TV, ni vyema ukabonyeza kitufe cha alama ya subscribe kwa miongoni mwa wanafamilia wapya wa YouTube channel yetu hii pendwa. This is Nyundo TV. Thank you for your time. Until next time.